Na watu wengi wanakuwa wanafanya makosa mengi sana kwa kusema wanajua hela.
Hata pesa zao, kwa sababu hajakuwa financially literate.
Yes. Yes.
Yani una resources zote ili usifanye makosa kuhusu pesa, basi unakuwa maskini.
Zipo. Kwanza vitu vidogo,
Mimi kwa jina ni Maslin.
na mimi naitwa Shid.
Sisi tunakuletea makala kuhusu pesa,
Na vitu vyote vile ambavyo unaweza kuwa unawaza kuhusu hela tu, ambacho naomba ni kufanya subscribe na kubonyeza kile kidude cha hivi, kwa sababu unapobonyeza kile kidude cha like kinakuwa kinasababisha YouTube nayo itumie hii video watu wengine. Leo sasa tuko na topic kubwa sana.
topic ambayo nasema what is financial literacy, ni vipi iko important na ni vipi unaweza kuanza kuwa financially literate.
Yes. Yes. Mara nyingi sana watu wanakuwa wanafikiri wanajua kitu ambacho kinakuwa ni financial literacy, lakini watu wengi hawajui, na wale ambao wanajiambia wanajua, kuna makosa mengi wanafanya. Ndio maana tumekuja ili tuwafundishe mjue ukweli kuhusu hicho kitu.
Je, unajua financial literacy ni nini na vipi inatumika? Kwa sababu mara nyingi tunajidana tunasema tunajua ngizi pesa zinatumika, ni wapi tunaweka pesa zetu na zinafanya kazi fulani, lakini je, umeshajua hiyo financial literacy ni nini?
Kitu financial literacy ni kitu gani? Kila mtu anaweza kuwa anajiuliza hicho kitu kina.
Jiulize hiyo kitu kabisa.
Sio kujua kuhesabu hela eti hii ni $2, $3, sio hicho.
La tano
Na watu wengi wanakuwa wanafanya makosa mengi sana kwa kusema wanajua hela. Cha kwanza, unapaswa kujua hela. Kujua hela sio kujua kama vile note ambayo nimekwambia. Unapaswa kujua hii hela inatoka wapi inaenda wapi. Unapojua spending ya hela yako, hapo unaanza kujifundisha.
Yes. Na kuwa na hiyo conscience ya kujua kwamba ndio mimi nakaa najua, sisi leo tunakaa tunajua kwamba pesa ni nini, wapi ndio pesa zetu tunaziwekeza, tunakuwa na hiyo confidence, tunajua tunazimanage vipi. Hiyo ndio wanaita financial literacy.
Ina maana gani kuwa financial literacy?
Ehe. Yani ina maana gani mtu akwambia niko financial literate?
Yes. Kuwa mtu ambaye unakuwa wewe mwenyewe katika kile kitengo cha kujua kumanage hela, au ni kwa vile unaweza kuishi hata kama kazi haipo.
Kaza, yes. Yes.
Kwa sababu utakuwa unaelewa hela ambayo unahitaji uishi ni kiasi fulani, na hiyo hela inatoka wapi na wekeza kivipi.
Ni kiasi fulani. Naiwekeza vipi? Yes.
Pale pale ndipo unapokuwa we mwenyewe umeshaingia ndani, unataka umeshajua kitu muhimu na maana ya kitu kama hicho.
Muhimu kuhusu finance yako na but also yani ukishajua ukishakuwa financial literate inakusaidia kucheck credit score yako. Na kama wewe haujakuwa nayo, sijui kama utanunua nyumba yako vipi, sijui utanunua hiyo gari yako vipi. Unaishi Ulaya, unajua Canada, unaishi America, unaishi Australia, kama hauna hiyo credit nzuri, basi itakuwa vigumu kwa wewe kupata kukuwa na access ya pesa fulani.
Yes. Yeah.
Sasa ukishakuwa financial literate, unaenda unachukua, una check hiyo check, una credit yako iko vipi na simama vipi.
Na kujua credit yako ni iko vipi ndo itakupa mwangaza wa kutaka kuelewa na kufanya kitu kikubwa sana. Acha tuseme kama vile ukitaka kuuza nyumba kwa mfano, unapaswa kuwa na credit nzuri, lakini kama hujui credit yako ikoje, huwezi ukauza nyumba.
Ndio. Ehe. Na hata kununua, kufungua business, kwa sababu kama unataka kufungua business, unaweza enda unatafuta business loan, na ukishafungua business loan wanaibase, unaangalia kama unasimama vipi.
Yes. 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 Kama takuwa na emergency fund. Ninaposema emergency fund ni zile hela ambazo zinaweza kusaidia kwa miezi miwili, miezi mitatu au 6, wakati wewe unakuwa huna kazi.
Miezi 3 ama 6, ndio.
Ukishaelewa mfumo wa kusave zile hela, ndo hapo hapo umeshaanza na kitu kingine kuwekeza kwenye vitu tofauti tofauti, kwa sababu kuna jinsi gani unaweza kuwekeza hela zako kwenye vitu tofauti tofauti.
Umeshakuwa financially literate. Ehe.
Kwa video zilizopita tumeshaviongelea sana, unapaswa kwenda kuviangalia kule nyuma. Ukishaanza kujua kuwekeza hivi, nataka hela yangu kiasi fulani nikitie kwenye 401k, kiasi fulani nikitie kwenye stock market, kiasi fulani nikitie kwenye yes CDs na vitu vingine, na nifungue business.
Iwe kwa stock market. Yes. Nifungue business na vitu vingine vingine.
Hizo ni vipengele vimoja katika sehemu hapo unaweza kuwekeza hela.
Umeisha mtu wakati yako, lakini ukishapata hizo pesa
Unaenda zote unachoma kama vile unachoma na kibiriti, zinaenda hivyo hivyo.
unachoma kama na kibiriti inaenda hivi.
Ndio maana kujua namba ya hela sio inatosha.
Financial literacy ni ya maana sana.
Unapaswa kujua maandishi, uyaandike wewe, hela hii inaenda sehemu hii, hela hii inaenda sehemu.
Hapana. Maandishi ni vipi?
Je, lazima hivi vitu nikuwe navyo?
Ni kitu ya maana sana kukuwa financial literate kwa sababu ya kwanza, Inakusaidia ili uwe na huru wa kujua ni vipi nawekeza pesa zangu, ni vipi naweka pesa zangu hapa nafasi fulani.
Yes.
Lakini kitu kingine unajua nitafanya investment vipi. Kitu ya tatu unajua nikiwa na deni nitajua kuilipa vipi, nitamanage vipi, ama naweza nikatoka katika deni vipi.
Kwa nini unapaswa kujua hicho kitu? Ni kujua ile sheria ya 50, 30, 20.
Ya 50, 30 na 20. Sasa ni vipi unaweza kuwa financial literate? Ni vipi?
Kitu cha kwanza kiko simple sana, jifundishe. Na hapo umeshaanza kujifundisha kwa sababu kuna tufuatilia.
Ehe. Unatufuatilia sasa hivi.
Vitu ambavyo tunawaambia sio uangalie tu. Fanya action tu, muda huyu huyu leo anza kufanya hivyo vitu. Usikuje kusubiri mpaka kesho. Kitu kingine unaweza kukuja kwetu. Email itakuwa hapa chini kwenye description.
Kwenye description
Unaweza ukatutumia message ukasema mimi ningependa kujifunza kuhusu hivi vitu. Kama una biashara yako ukitaka kutangaza, na hicho ni kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia, unatutafuta. Ukitaka kufanyisha website unatutafuta.
unatafuta.
Sisi tuko kwa kila kitu tunafanya.
Kutafuta fanya matax zako unatafuta.
Yes, unatafuta taxi, tunakuwa tunakwambia ukianza kuandaa mataxi yako hivi, baada ya mwaka utarudishia serikali. Hata ukirudishia serikali itakuwa ni kidogo sana.
Ndio.
Na benki inaweza kukufundisha vitu vya kuhusiana na hivi vitu vya kujua hela, kwa sababu zipo.
Profit organization nyingi sana yani zipo kuhusu kuwafundisha. Kuna hata counseling kuhusu financial literacy.
Yes. Yeah.
Yani una resources zote ili usifanye makosa kuhusu pesa zako ama kuhusu finance ya kwako.
Zipo.
Ni wajibu yako kufanya hiyo maamuzi.
Anza leo, usisubiri kesho.
Anza leo. Take action leo kabisa.
Pochelewa kupiga hatua hivi, unajua kunachelewa, unarudia nyuma, unajirudisha nyuma mwenyewe.
Unachelewa, unarudia nyuma.
Moja ni nguvu.
Umoja ni nguvu.
Think big.
Think big.